Kachula gavana khumina sikela keneka khunyole. Musada kwechile kuyeta mwananchi somwechile tawe. Ulisia lilaka liyeta mwebene keneka banyole. Noli minisita wefwe we bulimi keneka khunyole. Nosima Nzoia amaondo keneka khunyole. Noli busilili, waziri keneka khunyole. Echibarabara keneka khunyole. Kholela mwananchi kane kenyile. Kholela mwananchi kiko kabaluma. Nocha Bungoma babele jojo balisa ngangari. Wicha Trans Nzoia babele jojo balisa ngangari. Nocha Kakamega babele jojo babele ngangari. Generation ni bukhwangu mupya babele ngangari. Baraka Mukenya balibusa jojo bechile ngangari. Noli mukhalukha keneka khunyole. Muruku mulianga keneka khunyole. Vincent Mwenenyo Musani Murunda. Ali mukuyuni.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Shughuli ya ukona na shubaba. Mulira maloso khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga. Mulira maloso khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga. Ndoli shindu ba mwoyo kwenyi koyi, tsikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga. Nekhole ndi bana beru shindu shimbuli ni tsisendi, lusalira ifisi luli nzirano. Ndoli shindu ba mwoyo kwenyi koyi, tsikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga. Nekhole ndi bana beru shindu shimbuli ni tsisendi, lusalira ifisi luli nzirano. Mulira maloso khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga. Mulira maloso khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga. Noba nochenda mawanyola khushindu, mene nabikumba noba noshili na mino. Mushibala muno maisha kumundu na mimi, sheunyoli uno khukhola nasho baba. Noba nochenda mawanyola khushindu, mene nabikumba noba noshili na mino. Mushibala muno maisha kumundu na mimi, sheunyoli uno khukhola nasho baba. Mulira maloso khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga. Mulira maloso khandi tsimoni tsiloli, mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga.
Haya, Kakamega! Haya, zima hiyo muziki kidogo. Kakamega! Tafadhali.
Hebu tuone salamu za one term, one term, one term, one term. One term. Nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Kakamega mnasemaje? Kisa East mnasemaje? Idakho South mnasemaje? Nyinyi ni one term. Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Leo nimekuja hapa kuwaletea viongozi wetu wa the United Alternative Government.
Leo tumealikwa hapa na kiongozi wetu ambaye ndio alikuwa mheshimiwa wa kwanza kuchaguliwa wa the United Opposition, Mheshimiwa Dickson Aduda Okwiri. Leo ametualika hapa na vigogo pia wamekuja hapa. Leo hii tuko hapa na kiongozi wetu wa nguvu, kiongozi wa kusema ukweli, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Vile vile tuko hapa na party leader wa Wiper, kiongozi wa nguvu, kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko vile vile pia na kiongozi aliyekuwa speaker na pia aliyekuwa Attorney General, JB Muturi, kiongozi wa DP. Tuko hapa na mheshimiwa kiongozi wa Waluhya, mtu ambaye akiongea dunia inatetemeka, Mheshimiwa George Natembeya. Vile vile tuko hapa na kijana yule ambaye anajulikana Kenya nzima, mtoto wetu wa Waluhya, Peter Salasya, ako hapa na sisi. So kabla tuseme mambo mengi, ningependa kupatia viongozi wawili waongee, alafu tuende kwa principals wetu. Tuko na mikutano mingi kabisa. Tungependa kualika kwanza Mheshimiwa Ayaya atusalamie, alafu tuite Aduda, alafu tupeleke kwa principals. Mheshimiwa Ayaya, kuja hapa. Si Ayaya ni wetu? Si pia ni kijana wetu? Alijaribu, si ndio? Ingiza Aduda kwa gari hapa haraka kidogo, haraka Aduda. Ayaya. Wacha asalamie, alafu Aduda asalamie, alafu turegeshe kwa principals. Haya.
Asante sana. Nashukuru sana kiongozi wetu mkuu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, all protocol observed. Watu wa Khwisero hamjambo? Watu wa Khwisero hamjambo? Mmefurahia wageni wetu kufika hapa? Mimi nataka niwashukuru sana kwa jambo ambalo mnalifanya. Wacha nione one term, one term, one term, one term, one term iko wapi? Kwa hivyo mimi jina langu ni Ayaya Abraham, aliyemgombea kiti wa MCA Kisa East hapa, lakini mwenzangu Aduda akafanikiwa. Lakini nataka kuambia mwenzangu Aduda ajipange. Si ni kweli? Si ni kweli? Wangapi wanasema ni Ayaya? Kwa hivyo Mheshimiwa Eugene Wamalwa, my party leader, I recognize you, my role model Peter Salasya, nakuona pale, Mheshimiwa Natembeya, wote wako hapa. Kwa hivyo karibuni Western, karibuni Kakamega, karibuni Ingo. Asante sana, nashukuru sana.
Haya, wapi makofi ya kijana wetu Ayaya, huyu kijana mzuri huyu bwana. Bas, tuko hapa na Mheshimiwa Dickson Aduda, tunataka atusalamie vile vile.
Haya! Haya! Wamama, vijana TBM! Vijana TBM! Wazee wewe! Mimi nashukuru sana watu wangu wa Kisa East. Mlisimama vizuri sana na mimi kupitia kwa kiongozi wangu, party leader, His Excellency Riggy G mwenyewe. Leo amekuja kusema asante sana. Sasa amefanya vizuri. Na kwanza pia niwashukuru vigogo wengine wa kisiasa, PK mwenyewe, JB, Wamalwa mwenyewe, Tawe Movement wenyewe wako wote, si ndio? Mimi mlifanya kazi mzuri sana. Nasema asante kunichagua kama kiongozi wenu ili niwafanyie kazi. Na shida ambayo mlikuwa mmenituma kwa kiongozi wangu Riggy G mwenyewe ya kwamba atusaidie upande wa ambulance, si ndio? Si mlisema mnataka ambulance? Sasa mwenyewe amesema kwamba Atafanya hivyo, atampigia asante kwa sababu chama yetu ni ya DC. Nikisema harambee unasema nini? Harambee! Harambee! Mimi sitasema mengi, bali nasema asante sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Asante. Mimi nitaongea machache sababu kiongozi wangu ako hapa. Kwanza ni kushukuru watu wa Kisa East. Wakati wa by election mulinipatia uhakikisho munaenda kusimama na chama changu cha DCP. Na vile kura ilipigwa mulitupatia firstborn wetu wa chama cha DCP. Leo tumekuja hapa na party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuregesha shukrani kwa watu wa Kisa East. Wangapi wanakaribisha Riggy G hapa? Jambo la pili, mimi tumekubaliana kwamba nimetembea Kenya nzima, nimekuwa Ukambani nikieneza injili ya one term, nimekuwa kule Pwani nikiendesha injili ya one term, nimeenda mpaka mlima. Sasa mimi nimeamua nirudi hapa nyumbani. Nataka kiti cha ugavana tupeleke huyu mtu anaitwa Barasa nyumbani. Mimi nataka William Ruto akienda nyumbani, pia huyu Barasa aende nyumbani. Munajua William Ruto anaitwa Kasongo na mnajua Barasa anaitwa Kanda Bongo Man. Nikisema Kasongo mnasema one term. Nikisema Kanda Bongo Man mnasema one term. Kasongo, Kanda Bongo Man. Mimi naomba mkinipatia ruhusa ya kuwa gavana wenyu, mimi nitahakikisha kwamba usawa umefanyika katika kaunti yetu. Hapa Khwisero, hapa Khwisero wamesahaulika kabisa. Nyinyi ndio watu ambayo mnatoa maji ambayo inalisha constituencies za Butere na Mumias East. Ni huzuni kwamba maji inatoka hapa katika milima zenyu, lakini nyinyi hamuna maji katika maboma zenyu. Mimi nikiwa gavana, hiyo maji ya Misango Hills kabla iteremke Butere na Mumias, kwanza itaingia katika maboma za watu wa Khwisero, mfaidike na maji yenyu. Jambo la pili, mimi nimeambiwa kwamba wakati wa Oparanya kulikuwa na ile program ambayo ilikuwa ya 10 kilometers roads per ward. Sasa hivi barabara zetu ni mbaya kabisa. Mimi mkinipatia nafasi nitaregesha hiyo program ya 10 kilometers. Jambo la tatu, mimi nimesema kwamba sasa hivi County Government of Kakamega inasema kwamba inatumia shilingi 5,000 5,000 kusubsidize fertilizer, ati mnauziwa fertilizer ya county at 35 na fertilizer ile ya national government iko at 25. Mimi nikiwa gavana wenyu, mimi sitatumia shilingi 5,000 kwenda kusubsidize fertilizer. Mimi nitachukua pesa ya county shilingi 1,500 nichukue nilipe national government. Hiyo mbolea ya national government ya 2500 nitairegesha chini ikuwe shilingi 1,000 moja, wakulima wetu hapa wapate mbolea na shilingi 1,000 moja. Jameni, si muniamini munipatie hii kiti? Mtanipatia? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor, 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 governor? Bas, Mheshimiwa Eugene, ningependa kuomba tu kwa ile heshima hawa watu walipatia chama chetu cha DCP, ningependa kuomba uniruhusu tu Mheshimiwa Eugene nimkaribishe Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwanza aseme shukrani, alafu tusonge mbele. Wapi makofi ya Riggy G? One, two.
Oye! Wana Kisa oye! Hapa ndio Kisa East kwa chama ya DCP. Riggy G mwenyewe amefika. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Sasa mimi nataka niulize hapa Kisa East, munasemaje? Ate Kisa East munasemaje? Ate munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Bas, mimi nimefika hapa kutoa shukurani kwa wananchi wa Kisa East kwa kumchagua huyu kijana Mheshimiwa Duda kwa chama chetu cha DCP kuwa MCA wa Kisa East. Nataka niseme asanti, asanti, asanti. Mimi najua nyinyi ni watu ya one term kwa sababu mlinionyesha kwa debe. Kulikuwa na mtu ya ODM mkaangusha, wa UDA mkaangusha. Mimi natolea nyinyi kofia, watu ya Kisa East. Mimi nimekuja kusema ya kwamba watu ya jamii ya Mulembe na watu ya Mlima Kenya ni kitu kimoja. Sisi nataka safari ya Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki na marehemu Kijana Wamalwa tuanze hapa magharibi, milima yote iungane, Mlima Elgon na Mlima Kenya tukue kitu kimoja, tutafute serikali. Serikali ya Mwai Kibaki na Kijana Wamalwa ndio ilileta maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Na nyinyi Waluhya, siku mlitembea na watu ya mlima, mlipata manufaa. Mimi nakuja kuuliza nyinyi kwa heshima, mkubali tushikane na mlima na Wakenya wote, tutafute serikali pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Kasongo aende nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka niseme, niliona hii akina watu ya ODM wakinipigia kelele ati chama ya DCP ni chama cha kikabila. Mimi nauliza, hapa ni Wamunyoro? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? MCA wa hapa Kisa ni wa chama gani? MCA wa hapa Khwisero ni wa chama gani? DCP ni chama cha kitaifa, si cha kitaifa? Kwa hivyo mimi naambia wewe ODM, mimi nimenyorosha nyinyi hapa Kisa. Na nyinyi ODM mambo yenu imekwisha. Tangu mshikane na Kasongo, mambo yenu imeharibika. Tunaomba hapa kwa Mulembe Nation, watu ya ODM walitumia nyinyi vibaya miaka mingi. Muachane na hiyo ODM, muachie Kasongo, mjiunge na United Opposition. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Ya mwisho nauliza kwa heshima, mshike viongozi wenu, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleopa Malala, mshike viongozi wenu. Mtaunga viongozi wenu mkono? Wale wanasema umoja wa Luhya, umoja wa Luhya, umoja wa Luhya. Mimi nataka niseme mambo ya Kasongo imeharibika. Ametoka ng'ambo usiku, amesikia tuko hapa, anatafuta ndege ati akuje hapa kung'ang'ana na sisi. Alikuwa tegemeo yake ni hapa kwa Mulembe Nation. Na mimi vile nimeona hapa hakuna mambo ya Kasongo. Hapa naona hakuna mambo ya Kasongo. Hapa ni one term, si one term? Wacha nione watu ya one term, watu ya one term, watu ya one term, one term, one term. Ya mwisho nikimalizia, watu ya Kisa East, nataka kuuliza nyinyi, mnatuunga mkono tuungane Tutafute kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. We want to assure the people of Western Kenya ya kwamba tutasikizana sisi zote katika United Opposition. Tukuwa na one single presidential candidate wa kupambana na William Ruto. Na mimi nauliza umoja wa jamii wa Luhya, msikubali kugawanyika ati wa Bukusu, ati wa Kisa, ati wa Maragoli, ati wa Nyole, ati Banyala, ati Busoso. Umoja wenu watu ya Mulembe ni nguvu yenu, ni umoja wenu. Msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Muongee kama jamii ya Mulembe. Kura yenu ni zaidi ya milioni 5, na nyinyi mkija kwa meza mkiwa kitu kimoja na kura milioni 5, mtakuwa ndani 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 ya serikali. Na mimi niseme nikiwa hapa Mulembe, mimi na watu yangu pale mlimani tuliunga Kasongo mkono, na alikuwa ametukosea. Alikuwa ameua watoto ya Wakikuyu na wamama kanisani Kiambaa, akaleta vita, akaua Wakikuyu, tukamsamehe, tukamchagua akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama sisi tulisamehe muuaji tukampa kura, nyinyi watu ya Mulembe Nation bado kosea sisi. Sisi tukiamua tuchukue mmoja wenu tuunge mkono akuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, iko makosa? Harambee! Harambee! Mko tayari tutembee pamoja? Ya mwisho, huyu deputy party leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala, ndio huyu Malala ndio candidate wetu hapa Kakamega wa kiti cha gavana. Malala anatosha, atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu kijana Malala ni kijana wa nguvu, ni kijana ana maono, ameona mbele, ataleta mabadiliko ya maendeleo hapa Kakamega. Kwa hivyo mimi naomba ile Barasa ni mtu ya Kasongo, si ni mtu ya Kasongo? Huyu Barasa ni one term, si one term? Huyu Barasa aende nyumbani na Kasongo? Wangapi wanasema Barasa ni one term, one term, one term? Harambee! Hi cousins. Hi kuzo. Wacha nione kura ya Cleo Malala ya kiti cha gavana ya Cleo Malala. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya basi, tualike sasa party leader wa chama chetu cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Salimiane hewani, hewani. Hello. Khwisero, hello. Kisa East, hello. Bakhwisero mulembe. Hebu tusalimiane hewani, mulembe, mulembe, mulembe. Ay, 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 ay. Muli moyo. Mwekhoyele bakeni. Mwekhoyele Riggy G. Mwekhoyele Kalonzo Musyoka. Mwekhoyele JB Muturi. Muli nafwe. Mu one term. Khembona abandu ba one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Khwisero na Kisa East, sababu tulikuwa na kinyang'anyiro Kakamega hii hapa Kisa East na kule Malava. Wale watu wakatuvamia wa UDA na wenzetu wa ODM. Kule Malava tulikuwa na Panyako Seth aliyeshinda kiti cha Malava akanyang'anywa peupe mchana. Si mnajua hiyo? Hapa Kisa East tulikuwa na kijana Ayaya na kijana Aduda. ODM, UDA walikuja kutafuta hawa vijana wetu wawili, walitaka kuwanunua eti sisi watu wa one term tusiwe na candidate hapa.